Habari za kazi?
Unajionaje na hali?
Namshukuru Mungu tupo.
Ehe. Tume hii kwanza manake nini?
Tume maana yake ni kwanza kufahamu kwa mambo yaliyojiri, yamejiri vipi, na maana yake hasa pia kutafuta tuseme labda nasema accountability, yani kama kuna taasisi labda zimefeli, sisemi watu, manake haya tena sio mambo ya kutaja watu.
Ehe.
Bila shaka kuna taasisi za maeneo fulani fulani ambayo yamefeli kuweza kuzuia jambo lile lisitokee, lakini vile vile kuna walopata majeraha, kuna waliopoteza maisha,
Waliopoteza mali.
Waliopoteza mali. Sasa unajua hivyo vitu vina, hiyo tume kwanza inatakiwa iwe pana zaidi. Imeanza, lakini mimi nadhani pia inatakiwa iwe pana zaidi.
Unaona kama bado ni ndogo?
Naona kama kwa sababu unajua inaonekana kwa sababu tume ya kiserikali ambayo inaundwa kuchunguza maafa ambayo ndani yake yana inclination ya kisiasa, ingekuwa vizuri kwa mtazamo wangu mimi, lakini ingekuwa vizuri kama pia tume hiyo ingekuwa na wadau wengine ambao wangeweza kuwa na imani na hiyo tume kutokana na pia matokeo yake yatakayokuwa yameletwa, kusudi vitu vyote viwepo, viwe hadharani.
Tutarudi hapo kwenye tume Atik. Hiki kilichotokea wakati na baada ya uchaguzi, wengine wanaita maandamano, wengine wanaita vurugu, wengine wanaita uvunjifu wa amani, wengine wanaita uporaji. Majina yamekuwa mengi sana. Kwa jicho lako la kichambuzi, kile kilikuwa kitu gani?
Ilikuwa ni sauti, ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa haisikiki, na
Ukimaanisha nini?
ilikuwa ni sauti ambayo haisikiki. Sasa tumeisikia kwa maana yangu katika maeneo yote, katika maeneo ya ajira, vijana wengi hawana kazi. Marehemu Edward Lowassa alisema vijana ni bomu. Sasa bomu lenyewe si ndio hili? Kwani bomu kwani na machozi hilo?
Limelipuka sasa.
Edward Lowassa alisema tufanye vitu vya kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa bize. Na kwa sababu vijana kama hawakuwa bize wanatafuta kitu kitakachowafanya wawe bize. Na maisha yakiwa magumu kunakuwa na mambo mengi, kunakuwa na crime na cyber crime ambayo sasa hivi tunaiona nyingi, au labda nasema mitandao, matusi ama uhalifu wa jinai katika mitandao. Sasa kutokezea mtu akakutukana tu kwa sababu ya hasira, chuki, kutokana na ile grupu la vijana, yani wale vijana ambayo naweza kusema kwamba kabila. Unajua wenzetu Kenya wanasema wana ukabila. Kwa hiyo matatizo yao wanaongea kwenye kabila alafu wanayaleta kwenye siasa. Sisi hapo ukabila tuliuvunja. Kwa hiyo itatoka namna fulani ya namna ya kutoa sauti katika njia baba. Labda hatuna vyama vya wafanyakazi, vingine vilishafanywa JUWATA, NUTA. Zamani ilikuwa Tanzania Federation of Labor ya kina Kawawa ilisaidia kuleta uhuru katika nchi hii. Waligoma wafanyakazi wa nchi hii wa Tanganyika kutaka uhuru upatikane. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mimi siwezi kuita maandamano au fujo, au ni sauti ambayo ilibidi lazima itoke. Unajua ni kama ni uchafu.
Na imesababishwa na nini mpaka kutoka sasa? Uchafu gani?
Unajua mwanadamu ana sumu au ana uchafu katika damu. Alafu namna ya kutoka ile inaweza inatoka jipu, lakini jipu linaweza kutoka jichoni. Alafu anasema kamcheka mkwe wake.
Sasa kitu
Sasa ile sio kama kamcheka mkwewe, ile ni damu chafu sasa imetokezea jichoni. Kwa hiyo hiyo ni damu chafu katika taifa letu, ni katika mambo ambayo naweza kusema machafu, si masafi, ndio yamesababisha ile uchafu lazima utoke, ndio umetokea.
Nani kasababisha huo uchafu sasa? Nani kasababisha huo uchafu?
Nani kasababisha, amesababishwa vipi? Wakati mwingine ni majanga. Ya majanga mengine ni man made. Majanga yanatengenezwa na wanadamu wenyewe. Majanga mengine yanakuwa ya Mwenyezi Mungu, lakini watu wanakufa tu. Majanga, tetemeko la ardhi, janga la Mwenyezi Mungu, watu wanakufa. Kwa hiyo nani kasababisha, yamesababisha vipi? Zingine ndio kama wewe umesoma sana najua ni man made.
Sasa man made ni nani aliyeweka?
Yanatengenezwa na binadamu wenyewe.
Binadamu wenyewe ndo sisi.
Ndio tumezaa watoto wamekuwa wengi, tumeshindwa kuwapa ajira.
Ehe, sawa, watoto wamekuwa wengi, lakini watoto si walizaliwa wasafi?
Si tumeshindwa kuwapa sasa uchafu wenyewe, si tumeshindwa kuwapa ajira, wamekaa mtaani tu.
Aliyowachafua.
Sasa wanamaliza vyuo vikuu takriban nadhani kati ya watu milioni 1 na watu 700,000 nadhani, au watu 500,000, vijana 500,000 annually kila mwaka wanatoka katika mavyuo mbalimbali, mavyuo vikuu manini manini. Ni brain hiyo, intellectuals hao. Alafu tunashindwa kuwapa majukumu, wanakaa idle.
Kwa hiyo ina maana hiki kizazi Atiki kimezidi akili wenye mamlaka,
Mamlaka
ama hao wanaotakiwa kuwapa ajira kama unavyosema.
wakati mwingine mamlaka tunaitupia lawama sisi wenyewe, kwa sababu sisi wenyewe ndio mamlaka yenyewe, kwa sababu hata katiba inasema mamlaka iko kwa watu. Ushaona, watu wenyewe ndio mamlaka, na kwa kuwa watu wenyewe ndio mamlaka, wale ambao wamekamata vile vyombo vya dola, zile organs ambazo zinatokana na hao watu, wajue namna gani waweze kuzitumia ili ziweze kuwa na faida. Wakizitumia vibaya yatatokezea majanga. Unajua kuna hadithi moja ya Abunuwasi, mtu alikuwa anakata mti, lakini ule mti alikuwa anakata yuko kwenye tawi, yeye kakaa kule upande ule ambao tawi ni katika la dondoka, ndio anaukata mti. Sasa kuna mtu mmoja akapita akamwambia, "Eh bwana, tahadhari bwana, tahadhari bwana. Hapo unapokata hilo tawi na wewe umekaa upande huu utadondoka, usiniingilie, wewe unajua nini? Hebu pita na zako." Lakini alikuwa mbali kidogo, akaja akadondoka. Kwa hiyo baadaye akamfuata akamwambia, kwa nini sasa wewe umejuaje kama mimi nitadondoka? Lakini unajua kuna vitu vingine unaweza kuwa hujui, lakini kuna vitu vingine events, cause of events, mambo yanavyokwenda yatakufanya ujifunze. Sasa na sisi tuna sisi kila siku serikali yetu, viongozi wetu na sisi wenyewe kila siku tupo katika kujifunza. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Ni malaika wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nadhani katika haya mambo ambayo tumetokezea, ndio hiyo tume sasa ndio itatupa. Lakini ndio hiyo ndio kwambia hiyo tume uliyotaja mwanzo ndio itatupa.
Tukirudi kwenye hii
Sio uchunguzi hiyo. Ndio itatupa.
Turudi kwenye tume pale Atiki. Tume ina kama wajumbe 7 na kiongozi kama watu 8 hivi. Na wewe umeniambia kwamba unadhani ingekuwa pana zaidi. Nini kimekosekana?
Mimi kwa mtazamo wangu mimi na kwa fikra zangu mimi, labda inaweza ikawa sio fikra za maana sana lakini najua kwa sababu mmenitambua mkaniita nije niseme chochote, kwa kuwaheshimu na mimi nasema kwamba hili jambo limetokana na watu, na pia vyombo vya dola kwa namna moja au nyingine vimekuwa katika jambo hili, na watu wanavilaumu wengine, na imewekwa rais kafanya jambo la kishujaa, jambo la kiungwana, jambo la kiweledi. Manake tume itazungumza na itamkosoa kama vyombo vyake vilifanya makosa. Kwa hiyo yeye kafanya jambo la kishujaa sana kusema kwamba hili jambo lichunguzwe. Wengine wanasema haya yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, mtamfanya nini?
Tugange ajayo.
Na yeye kashaapishwa rais na ameshachaguliwa, ana wajibu wa kuendelea na katiba na mipango ya nchi. Lakini amesema hapana, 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 lazima hili jambo tulione. Kaliita doa. Sasa ile doa aloliita Mheshimiwa Rais anataka lichunguzwe. Sasa na mimi mdau wa pembeni mdogo mdogo namwambia Rais, ongeza wigo kuna watu ambao wanaweza kukusaidia vizuri zaidi ili hiyo tume isiwe biased, isiwe partisan.
Kama watu gani?
Taasisi zipo, taasisi za humu ndani, lakini pia kuna hata wa nje ambao pia wanaweza kuaminiwa na watu wa ndani.
Kama taasisi gani Atiki?
Taasisi zipo za watu, hata vijana.
Zipi? Ziko nyingi, sijui ukasema taasisi hata za kusimamia mafuta huko.
Sisemi za kusimamia mafuta. Mfano naweza kusema mfano political entity, upande wa siasa, upande wa wanasiasa na vyama vyao, wanasiasa kama wanasiasa kama walivyo, ambao wapo ambao pia wanaheshimika.
Ehe, siasa kwa nyingine, vyama vingine.
Naweza nikawataja mfano mtu kama Warioba, Jaji Warioba yupo katika CCM, yupo katika serikali, lakini ana mtizamo fulani fulani ambayo mitizamo yake hiyo inaendana na wale waliofanya fujo, mfano wake. Ushaona bwana, kwa nini na yeye asiwekwe humo ndani akasaidiana na wenzake?
Na manake lazima kuwe na balance, kuwe na ile na nini yenyewe equilibrium, sijui nizungumze kwa msaidie wewe loka Ulaya.
Mzani.
Kuwe na mizani ambayo watu wataamini kwamba hii tume itakachotueleza kitakuwa ni kitu cha ukweli. Kusiwe tena na mashaka. Haina mashaka, Jaji Othman ni mtu makini kabisa, ya previous judge nani Hamisi Juma, profesa ni mtu makini, IGP au mabalozi nimewaona wote, au majina yote ni watu prominent, lakini hawatoshi kutokana na doa lilopata nchi yetu.
Na hapo hapo kwenye doa ambapo amesema leo rais mwenyewe, unadhani hii tume iliyoundwa inaweza kuwa mwarobaini kiasi gani katika kulisafisha lile doa?
Tume ni unajua unapoanza na tume baadaye mnakuja kwenye ile truth and reconciliation. Ushaelewa hiyo? Tume ya ukweli na uponyaji, reconciliation na ama kuridhiana. Inatakiwa hii tume itafungua milango ya hatua zinazokuja, sababu itashauri. Na mimi nadhani ndani ya hii kutakuwa na formation ya Truth and Reconciliation Framework ambayo itakuja. Kuna mambo mengine hatuyajui yaliyofanyika. Kuna mambo mengine yamefanyika kizani. Kunatakiwa kuwe na healing, kuwe na uponyaji, watu wasafishe roho, watu maumivu yao yaponyeke. Hivi vitu unajua ni vitu vigumu sana kwa vifanyike katika hali ya mkondo mmoja, one way traffic. Na hii kidogo inaweza ikaleta, inaweza hii tume ikaanza kutiliwa mashaka kabla hata haijaanza kazi yenyewe.
Kabisa. Mzee Atiki, ya watu Atiki walikuwa na mawazo kama yako kwamba kwenye unavyosema tume huru, labda ingetoka tume kutoka nje, huenda ingekuja na majibu ya ukweli zaidi, bila bias kama unavyosema, bila upendeleo, na labda ingenyoka zaidi. Kwa wewe unadhani tungekuwa na mchanganyiko wa watu wa ndani na watu wa nje, ama watu wa nje peke yake, ama ukifikiria akilini mwako, ili hii tume iwe ya ufanisi zaidi, ilihitaji kuwa na watu wa aina gani ama taasisi za aina gani ili mambo yanyoke bila kupindishwa?
Hakuna pahala katika dunia yetu hii ama katika bara la Afrika kulikofanywa udhalimu na yani dhulma na utesaji na hali mbaya kabisa ya dhulma kama utawala wa makaburu wa Afrika ya Kusini. Na wakati wa Nelson Mandela alivyotolewa gerezani na William de Klerk, na wakati wanatengeneza namna gani izaliwe South Africa mpya, na baada ya kufanya uchaguzi na ANC kushinda na Rais Nelson Mandela kuingia madarakani, Rais Nelson Mandela aliunda Truth and Reconciliation Committee ambayo iliyokuwa inaongozwa na Askofu Desmond Tutu. Hakuwa mtu wa nje, walikuwa wenyewe, lakini walisafishiana nia na walishiriki wote katika tume ile, ikiwemo makaburu wenyewe. Na ile tume iliwahoji watu, hata wale watu waliomuua Steve Biko. Kama unamkumbuka mwanaharakati Steve Biko, labda ulikuwa mdogo lakini ulimsoma. Walisema hata namna walivyomuua na mateso waliompatia kabla hawajamuua, na vituko vingi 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 vibaya vibaya, lakini vyote viliwekwa hadharani, vilisemwa. Wale waliotesa walilia na wale walioteswa walilia, na msamaha ukapatikana. Na leo South Africa unaiona ipo katika hali ya siasa yake nzuri. Sasa hivi ANC pia iko katika power sharing. ANC sasa hivi chama kikongwe kuliko vyama vyote vya siasa katika Afrika, kilianzishwa miaka mingi, kinakipita hata chama cha CCM. Wanafanya power sharing na wale wale Democratic ya nani, iko chama cha upinzani cha Afrika Kusini ambacho ndicho asili yake pia wale wale makaburu ambao walifanya reforms wakajiunga humo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tume lazima iwe ya aina hiyo, sio lazima iwe ya nje, inaweza kuwa ya kwetu wenyewe tu, lakini ya watu ambao wameaminika katika jamii, wanaokubalika, wanaoheshimika, kama hawa waliokuwepo waliowachagua wote wana sifa hizo, lakini hawa bado wapo katika mkondo fulani, natakiwa na mkondo mwingine. Nikatoa mfano mzee Warioba, yani yeye pia alikuwepo katika mkondo huo, lakini kidogo kaonekana yeye
Kweli takiwa liwe kama pilau hivi, viungo mbalimbali, sivyo?
Wewe na wewe unataka kuweka maneno ambayo sasa wengine wanapenda biriani watasema. Mimi nadhani hiyo
Na biriani nalo si lina viungo vingi Atiki, sivyo? Unaambiwa hata watu wenzetu wanaoenda kwenye viti virefu bwana, wao wanachanganya.
Mimi Alhaji bwana, mambo hayo yani
Sasa ndio nakwambia uhalisia kwamba kila anayetusikiliza apate picha, eh? Unajua hata ukienda kwenye harusi bwana, kuna ambao wanaona mdundiko, eh? Kuna mambo ya slow motion, eh? Kuna bongo flava, eh? Ili kila mmoja apate ahakikishe kwamba amekwenda kwenye harusi amefurahi.
Kuna mpaka wale wanasema wanani wa singeli.
Ehe, kuna singeli, kuna twist, ili tuwapate na nyinyi akina Atiki bwana, tuwakumbushe miaka yenu, sivyo?
Soli za viatu ziliisha sana.
Sawa sawa, tunasalia hapo hapo. Leo hiyo hiyo pia katika hiyo taarifa haijataja kitu ukomo, labda hiyo tume itachukua muda gani na vitu kama hivyo. Unadhani kulikuwa kuna haja ya kufanya hivyo na labda inatakiwa kwa hiki kilichotokea, unadhani hii tume inatakiwa kuchukua muda gani ili kuja na majibu?
Mimi nidhani kwamba sijui zile hadidu rejea, terms of reference ya hiyo tume. Zaidi ya taarifa nimeiona kwamba ameunda hiyo tume na ni jambo zuri. Terms of reference sijui muda, lazima kuwe na limit, haiwezi kuwa ya muda wote. Na namna gani watafanya mahojiano, sijui kama kutakuwa na taarifa zitakazokuwa zinatolewa kuhusu hatua gani wanafika au zitakuwa kwenye pazia zimefungiwa, hatujui. Lakini mimi ukiniuliza, ningependa kwamba kuwe tunapewa habari ya kila stage ambayo tume inafanya.
Kabisa, lakini tumekuwa tukishuhudia tume kadhaa zikiundwa na baada ya kuona kwamba tume imeundwa tunakuwa hata tunasahau, tunakaa muda mrefu kujua sasa hii tume imekwenda imerudi, hatufahamu yameishia wapi.
Hii tume hii itakuwa tofauti.
Utofauti wake ni nini na tume nyingine?
Na hasa jambo lenyewe hasa hii kwa sababu kuna watu wamepoteza maisha, kuna mali zimeharibiwa, kuna watu wameumizwa.
Mzee Kibao alipoteza maisha Atiki, na mpaka leo ile tume haijarudi na majibu.
Lakini ilijulikana kama mzee Kibao ndio kapoteza maisha. Wewe unajua watu wangapi wamepoteza maisha?
Hatujui.
Kwa hiyo hii lazima kuna vitu vingi, kuna maswali mengi lazima yanatakiwa yajibiwe.
Una imani kwamba itakuja na majibu kwa wakati?
Bila shaka yoyote, kwa sababu iko na watu wenye kujifahamu na wenye kujielewa, watu wazima, wazee wetu hawa
Wenye busara zao.
wenye busara, mimi nawafahamu baadhi, naongea nao, ni watu ambao kusema kweli ni watu makini na ni watu wanaoipenda nchi yao.
Basi tuseme inshallah. Na ujio wa rais wa zamani wa Malawi Lazarus Chakwera kama mjumbe maalum wa amani. Atik, uteuzi huu uliofanywa na Jumuiya ya Madola kwa Chakwera kuja Tanzania, kwanza una maana gani kisiasa na kidiplomasia?
Tanzania ni mwanachama wa Jumuiya ya Madola na Jumuiya ya Commonwealth ina mila na desturi zake. Moja wapo ya mila na desturi zake, kama kunatokezea mahali instability, anasema machafuko au hali ya kukosekana kwa amani, wana wajibu wa kutafuta namna ya kuweza kupata masuluhisho, kupata suluhisho kama alivyozungumza, kutafuta amani. Kwa hiyo hiyo taasisi yenyewe Tanzania ni mwanachama, haijajitoa, na secretariat ya akiwa katibu mkuu Mama Shile huyu ambaye ni katibu mkuu wa kwanza mwanamke katika jumuiya hiyo kutoka Afrika, na ametokea Ghana, kwa waziri wa mambo ya nje wa Ghana huyu, na ameact haraka, amechukua uamuzi wa haraka bila kukawia sana. Na kama ulivyomsikia Dr. Lazarus Chakwera ameridhia kuifanya kazi hiyo kwa moyo mmoja, na secretariat imekuja kuandaa, lakini kama alivyosema lazima serikali ya Tanzania iridhie, na bila shaka mimi naamini itaridhia kwa sababu ni sera ya falsafa pia ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tangu mwanzo alivyoingia, maridhiano imekuwa ndio falsafa yake, na hajaja na falsafa nyingine, amesema anaiendeleza hiyo. Kwa hiyo nadhani hiyo ni avenue nyingine ama ni corridor nyingine hiyo ya kufikia katika hiyo falsafa yake pana ya maridhiano. Na bila shaka atakapofika Dr. Chakwera ambaye yeye pia ni kiongozi wa dini, amekuwa rais wa baraza Pentecoste kitu kama hivi kule Malawi kabla hajawa rais. Lakini pia amekuwa rais wa Malawi, ameshindwa kwenye uchaguzi, ameridhia. Na nadhani pia tuna mambo ya kujifunza kutoka huko Malawi. Lakini vile vile ni atapata fursa ya kuunganisha serikali, vyama vya siasa, wanasiasa, taasisi za kidini, taasisi za kiraia pamoja na familia ambazo zilikuwa zimepoteza watu wao.
Wapendwa wao.
Kwa hiyo mimi nadhani naamini anaweza kuifanya vizuri.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.